Inshallah leo hapa tuna furaha sana katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class kwa kuweza kumpata mgeni mkubwa sana, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Badru Khamis. Sheikh Badru Khamis ni maarufu kama Mchana. Ukimwambia mtu nielezee kuhusu Mchana, ni mashuhuri sana katika East Africa na Mombasa haswa kwa jumla, ni maarufu sana kwa harakati zake. Kwanza ni shekhe, ni alim, mwanachuoni wa kutegemeka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Pili ni mwanaharakati mwenye hamu na hamasa kuona Uislamu umenusurika, uko tayari kuzungumza na serikali, uko tayari kuzungumza na kila aina ya mahali ambapo kwamba panahitaji mazungumzo na kuendea. Shekhe wetu Ustadh Badru ni mwanaharakati mkubwa. Leo tu tarehe hii ya leo 17 katika mwezi huu wa Machi tumeweza kujionea Ustadh Badru akiwa mstari wa mbele kwa kupinga mambo ya LGBTQ. Ustadh Badru ni katika maduati wakubwa idhaa mbalimbali za nchi yetu za Kenya za mchambua, si maredio, si ma TV, si ma YouTube, ajulikana sana, maarufu, na inshallah ni mfano mwema wa shekhe kama huyu kwa vijana kuweza kumsikiliza na kuweza kuyapulika yale ambao atakuwa ametuletea leo, na amejua hakika kwamba leo hapa kuna vijana, atatuambia vijana na Ramadhan, vijana na Ramadhan yahusu vipi vijana. Hiyo ndo mada kubwa ambayo leo atatueleza hapa, vijana Ramadhan. Sheikh Badru, karibu sana. Lakini msalamu, mimi kibavu changu ni kidogo sana kukwambia wewe karibu. Yuko hapa anayejulikana mwenyewe ambaye ndiye chairman wetu katika hii class ya Mandhry Motivational Class. Chairman wa Mandhry Motivational Class Babu Ali ndiye mwenye ushujaa kamili wa kumkaribisha Ustadh Badru. Mimi maana huogopa ogopa, kwa hiyo afadhali nimwachie yeye bwana chairman kwanza atupe ile slogan yetu ya kuhusu mambo yote ambayo tunayafanya katika hii klasi yetu. Takbir. Chairman Babu Ali, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ama leo ni heshima kubwa kwetu sisi katika klasi yetu ino kufikiwa na mgeni kama alivyomtanguliza Ustadh Badi, na nampa shukurani kubwa Ustadh Badru kwa kuwa nilikuwa na safari mimi na Ustadh Badi kwenda kumwalika sisi kumwita katika klasi, lakini katika mazungumzo yetu ya simu anambia, Babu Ali, yatosha, wewe ushanita katika jambo la kheri, you don't need to come. Kwa hivyo mimi niko na nyinyi siku ya Ijumaa. Takbir! Hilo ni heshima kubwa sisi. Mwito mmoja akaweza kutukua mwito wetu, ikawa yeye yuko na sisi hapa. Ama sifa zake Ustadh Badi ashatanguliza, ni mtu tumebahatika na mtu gani leo kumwita akaja katika hizi klasi. Kubwa zaidi vijana, nyinyi ndio ambao mwafanya hawa ma intellectuals wakawa wapenda kuja hapa na wao kuja kuchangia katika awareness ambayo sisi tunaitafuta katika hizi klasi. Kwa hivyo mchango mkubwa, hima yao hawa ni kuwa nyinyi you are ready to create awareness, ndio sisi tuwapata wageni kama hawa. Ingekuwa kuna watu watatu hapa, Hata ule moyo wa kumwagiza mtu aje hapa, ingekuwa moyo ule hatuna. Kwa hivyo, la pili, naona wazee wanaongezeka hapa. Hamujui moyo gani mnatupa sisi na wale ambao tunawakaribisha katika hizi klasi, kuonesha sisi tuko tayari. Awareness we want to create in our location. Hiyo usione umekaa hapa unasikiza wewe peke yako, isipokuwa mwawapa moyo hawa vijana wetu, mwawapa moyo na sisi mnatupa moyo. Direct hiyo iko hivyo. Sasa vijana, bila kupoteza wakati, amekuja na zawadi za Ramadhani huyu. Atakajua muko tayari kiwango gani nyinyi kuipokea hizi zawadi, na hataijua mpaka aone slogan yetu, tumkaribishe. Kwa hivyo tuanze na slogan yetu, aone msimamo wetu na hima yetu, asikae hata mtu mmoja, na tuikaribishe mwezi wa Ramadhani, na tutatoa slogan yetu katika kumkaribisha mgeni wetu. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Here we are, saying no to LGBTQ. Let come what may, it's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Shapata Ustadh Badru, shapata. Allahumma salli wa sallim alayhi. Shapata uchangamfu wetu, ashaupata. Yuko tayari naye sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waweza kukaa, waweza feel free vile utakavyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Walhamdu daiman lillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza leo nimesifiwa sifa zaidi ya kimo changu. Namwomba Mwenyezi Mungu anifikishe hapo niliposifiwa. Lakini mimi na nyinyi hatuna tofauti. Tofauti kwamba nimeketi mbele na nyinyi mmeketi hapo chini. Namshukuru Sheikh letu Sheikh Babu Ali na wanaoshirikiana naye katika kuweka hadhara kama hii ya kuweza kuwalea watoto malezi ya Kiislamu. Tutamani nidhamu kama hii pia ifike katika maeneo yetu ya mtaa wa Kilifi, na kila mtaa wawe wana haraka kama hizi. Kwa hivyo namshukuru Sheikh Babu Ali na wanaoshirikiana na yeye, na nawashukuru na nyinyi vijana wa Janna. Nyinyi insha Allah ni vijana wa Janna. Janna mwajua ni wapi? Insha Allah nyinyi ni vijana wa Janna. Mwambie mwenzako wewe ni kijana wa Janna. Sababu vijana wa Janna wapatikana mahala kama hapa. Yule ambaye kwamba hapatikani mahala kama hapa huwa hataki kwenda Janna.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu vijana, asema kuna watu siku ya Kiyama, wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati ambapo kwamba hili jua sasa hivi lina maili 93 million miles, maili milioni 93 kutoka hapa kwenda mpaka kwenye jua. Maili ni kubwa kuliko kilomita. Maili 93 million miles kuanzia kwenye ardhi mpaka kwenye jua. Siku ya Kiyama jua litaletwa 1 miles only, 1 kilometer. Jua litaletwa kwenye kichwa, kipeleka mkono hivyo kurubia kushika lile jua, na hivi kila moja lia joto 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 joto, banka ikizimwa hapa hakuketiki. Je, siku ya jua likiletwa karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu aina saba hawatochomwa na jua, hawatochomwa na jua, hawatapelekwa VIP, VIP ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni nani? Mmoja katika watu saba, shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye kwamba tangu akiwa mdogoni ampenda Mwenyezi Mungu. Barobaro ambaye kwamba tangu mdogo kama hivi nyinyi ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apenda kuja msikitini, apenda kusoma Qur'ani, apenda kuswali, apenda mambo mazuri. Sasa wewe ukimpenda babako, babako yakupenda. Ukimpenda mwalimu wako, mwalimu atakupenda. Ukimpenda Babu Ali, Babu Ali atakupenda. Ukimpenda Mtume, Mtume atakupenda. Je, ukimpenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupenda siku ya Kiyama atakuweka katika VIP, mahali ambapo kwamba utakuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jua, watu wanaungua, watu watakuwa na majasho, watu wapata tabu, watu wapata shida, lakini wewe uko kwenye nini? Uko kwenye kivuli. Kwa hivyo ni bishara kubwa, ndio kasema nyinyi ni katika vijana wa Janna. Inshallah taala Mwenyezi Mungu aitimize ndoto kama hii.
Isha. Saa ngapi sasa?
Saa 2 na dakika 10.
Inshallah. Kwa hivyo ikiwa wewe ni kijana wa Janna, lazima ujiweke katika watu wa Janna. Na kujiweka katika watu wa Janna, kwanza ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya pili kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya tatu kuipenda dini yako. Hakuna baada ya haya mambo matatu ndio uje kwa wazee wako wawili, ndio ushike tena wazee, ushike majirani na kila kitu, lakini kwanza mpende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishampenda Allah, Allah atakupenda. Allah akishakupenda tayari malaika nao atakupenda. Malaika kwa kwanza kupenda ni Jibril. Jibril akikupenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda, kwambie mwambie Jibril njoo, mimi nampenda fulani. Hivi Mwenyezi Mungu amwambie Jibril, waangalie wale waja wangu, waangalie wale watoto waliketi Masjid Mandhry, mimi nawapenda ye Jibril. Na yeye Jibril wapende, Jibril atawapenda. Jibril akiwapenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Jibril nenda katangaze malaika kwenye mbingu, malaika wote wajue kwamba Mwenyezi Mungu ampenda fulani, na malaika Jibril wampenda, na malaika wampenda, na malaika wote sasa wampende. Wote ndio hapa ardhini, lakini kumbe mbinguni wapendwa na malaika. Mbinguni malaika wakujua, mbinguni malaika wanakutambua. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuj'alu lahu alqabul fil ardh, hujaliwa kabuli, kabuli mambo yake yakawa mazuri, watu wanakushangaa.
Huyu mbona yuko hivi? Mbona yuko tofauti na wenzake? Mbona tabia yake mzuri? Mbona apenda kwenda msikitini? Mbona ni mtu ambaye kwamba mmakinifu? Mbona hana fujo? Mbona hana balaa? Unakuwa ni mzuri kwa sababu wewe umempenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amekupenda. Sasa ukimpenda Mwenyezi Mungu ndipo sasa umejiandalia, je, ni mambo gani Mwenyezi Mungu ayataka kwako wewe? Moja katika mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kwako wewe, Mwenyezi Mungu ataka wewe ufunge mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe ufunge mwezi wa Ramadhani. Je, na wewe umejiandaa kufunga mwezi wa Ramadhani? Umejiandaa kufunga mwezi wa Ramadhani? Wajua kufunga?
Naam.
Kufunga ni nini? Naam, kufunga nini?
Ni kutoka kula maji na chakula kwa ghafla mpaka usikie mwadhini, kwa sababu yani
Adhuhuri kuadhiniwa, hapo utakula?
mpaka magharibi, ili kuangalia wale maskini wale hawana chakula wasikia vipi.
Magharibi. Sawa kabisa. Nani mwingine anajua maana ya kufunga? Tayib.
Kufunga ni kujizuilia kutokula, kutokunywa maji na kutofanya madhambi mpaka jua litakapozama.
Sawa kabisa. Nani mwingine wa mwisho?
Kufunga ni kuonesha vile maskini walikuwa hawana chakula.
Sawa kabisa. Haya ndio maana ya kufunga. Lakini maana ya kufunga yana maana matatu. Kufunga kuna maana mangapi? Matatu. Nimetaja moja, bado mbili. Naam. Kufanya ibada. Naam. Kusoma msahafu. Tayib. Kuwatii wazee wako wawili. Sawa, nyote mmepata. Kufunga ina maana mangapi? Matatu. Mawili nishataja, bado moja. Naam.
Kuacha madhambi na kutubia madhambi yako yaliyopita.
Kuacha madhambi na kutubia madhambi yaliyopita. Sawa kabisa. Maana nyingine?
Kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sawa kabisa. Usifanye mambo machafu. Naam.
Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Kuendelea na tabia yako nzuri utakayopata.
Naam, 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 naam. Kwa hivyo haya yote ingia katika maana ya nini? Ya kufunga. Sasa maana ya kwanza ni ile nilieleza, mtu amefunga, hali maji, hali chakula, hatema mate, akajizuia. Ikiwa ni mtu ambaye ashaoa, asiwe karibu na mke wake mpaka tangu alfajiri mpaka magharibi. Hii ndio maana ya kwanza. Na kufunga huko waitwa saumul umum, saumu ya watu wa kawaida, saumu ya watu wa kawaida. Mtu wa kawaida hufunga akainuka asubuhi akawa hali hanywi, akajizuia na mambo yote hayo mpaka magharibi ikafika. Ndio watu wote hufunga hivyo. Lakini hili haikupeleki mahala popote. Somo hili ni nilio peke yake, ni theory, haina practical yoyote ndani yake. Yeyote atakayefunga akawacha kula, akawacha kunywa, akawacha kula, kumeza chochote, huyu amefunga theory, ile picha tu, skeleton ya somo. Kuna somo namba 2. Somo namba 2, baada ya kuacha kula na kunywa, sasa viungo saba ufunge navyo. Viungo vingapi? Saba. Mwanadamu ana viungo saba. Viungo hivyo ndio vitachangia kufanya madhambi yote yaliyoko hapa duniani. Kiungo cha kwanza ni macho. Kwa hivyo ukifunga, usifunge kula chakula na kunywa maji, funga macho. Ukifunga macho ni maana ufunge hivi. Nini maana yake?
Kutokuangalia
Na nyinyi mna simu, mna simu, hamna simu nini? Hakuna TV nyumbani? Je, macho haoni? Atakuja rafiki yako sasa hivi na simu, na wewe pia? Je, ndani ya simu yako, ndani ya TV yako waangalia nini? Tunajuana? Waangalia kusoma Qurani? Tuko pamoja? Katika simu, kifunga simu, watafuta Messi, umtafuta Ronaldo, na nani mwingine?
Neema.
Neymar, mwingine ndio tuwatafuta. Tuko pamoja? Sasa haya macho yatakuwa hayajafunga. Kufunga kwa macho ni kuhakikisha ni kusoma Qur'an, ni kuangalia hadithi za Rasul, ni kusikiza, ni kuangalia mifano ya mashekhe wanaotoa mawaidha. Haya macho ya kupeleke msikitini, haya macho ya kuondoshe barazani, haya macho ya kuondoshe katika grupu mbaya mbaya. Hapo utakuwa sehemu ya kwanza ni ya kufunga hapo. Kwa hivyo utasema mimi nimefunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, haya macho yangu hayajaangalia mambo ya haramu, haya macho yangu hayajamwangalia mwanamke wa haramu, haya macho yangu hayajaangalia picha ya haramu. Utakuwa umefunga macho. Somo ya pili hiyo. Ya pili, ufunge masikio yako, usisikize maneno yoyote ya urongo, maneno yoyote ya kusengenya, maneno yote ambayo kwamba yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Funga masikio yako. Sikwambia ukatafuta ramba bendi. Tuko pamoja? Usitafute nini? Raba bendi. Lakini moyo wako uwe ushafunga ule moyo sasa, wazuia masikio. Kiketi mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sema katika surati Nisa, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum. Mwenyezi Mungu asema wa idha sami'u laghwa a'radu anhu, wale staff wa Mwenyezi Mungu, watu wa VIP kama nyinyi, zamani kwamba wanapokuwa sikiza maneno ya upuzi, watu wengine barazani tu na kucheza na kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana, yeye huondoka huyo akado, mbona yeye sema naja, kwa sababu ashajua hapa hapana faida, masikio yangu yataingizwa madhambi ndani yake, masikizi yangu yataharibu somu yangu. Kwa sababu ya nini? Masikizi yangu yasikiza maneno asiyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya kufunga macho na masikio, ya tatu funge ulimi, usiseme urongo, usiseme urongo. Na urongo, kuna bwana mmoja alisifiwa, ni mrongo kama qala Allahu ta'ala ndani ya Qur'ani. Yani kile ukisoma Qur'an sema qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul a'udhu birabbin nas. Ukitaka kusoma nyingine sema qala Allahu ta'ala. Ina maana huyu bwana alikuwa ni mrongo, mrongo sana, maneno yake yote anayozungumza ni urongo. Na leo wengi kwetu sisi twajipamba na sifa ya kusema urongo, na wewe ukiwa sema urongo basi ina maana kwamba humwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambie, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa kweli ampenda Mungu, basi mazungumzo yako yote yawe mazuri, ama unyamaze. Kuna watu mazungumzo yao kuchochea vijana tu wapigane, huwezi kupigana na huyu, huwezi kupigana na huyu, wewe humwezi huyu, wewe aone watu wapigane wao na raha, mdomo wake unachangia kufanya nini?
Ha? Fitna, mdomo. Sasa katika Ramadhani usababisha watu wampigane. Kwa nini? Dhibiti. Ikiwa wewe utakuwa umefunga watia fitna, umefunga wasema urongo, umefunga kazi yako ni kudanganya, basi itakuwa bado hujafunga. Kiungo cha nne, ukifunga udhibiti mdomo wako. Mdomo huu, mdomo usitie chakula ila cha halali, usitie chakula cha uwivi, hata tende usichukue ambayo kwamba si yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, uogopeni moto hata kama ni kipande cha tende. Tende si yako, kwa nini ile? Kwa nini ile? Kwa nini utie katika tumbo lako chakula ambacho ni haramu? Kwa hivyo hakikisha kwamba mdomo wa udhibiti, mdomo kama ule hauwezi kuingiza chakula cha haramu. Kitu kingine ambacho utakana ufunge, ufunge maguu yako yasikupeleke mahala pa haramu. Wewe umefunga, maguu yako kupeleka wapi? Wanaketi mahala, wale wanaopita pale, watu ambao kwamba hawakuvaa vizuri, ni wanawake wanapita, macho yako yanaangalia, kilichokupeleka kule nini? Maguu yako hayo. Kwa hivyo hakikisha kwamba maguu yako kupeleke mahala pa Mwenyezi Mungu. Kiungo kingine ni mkono. Dhibiti mkono wako, usishike kitu ambacho si chako, usichukue kitu ambacho kwamba si chako. Kiungo cha mwisho ni haya tuliyofanya maandamano leo, ni tupu yako. Usitumie tupu yako katika mambo ya haramu, usitumie tupu yako katika mambo ya madhambi. Lazima uwe na tahadhar. Kuna watu leo wanawalenga nyinyi. Mtu uko tayari kupa 10,000, mtu uko tayari kupa 20,000, mtu uko tayari kukupa 50,000 ili uweze kufanya madhambi ya nafsi ya tupu yako. Tena wengine hufanya katika mwezi wa Ramadhani. Kuna bwana alikuja kuniambia mimi mwezi wa Ramadhani nimefanya maasi ya tupu. Mwezi wa Ramadhani tena mchana, toba yangu nini? Naambia toba yako ni wewe ushikwe uchinjwe kama vile mbuzi anavyochinjwa. Akatoa macho akaniangalia, kwambia hakuna lingine. Mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo saumu namba 2, saumu namba 1 ni kujizuia na kula na kunywa. Saumu namba 2 ni ufunge zile viungo saba, navyo visiingie katika mambo mabaya. Viungo vingapi? Kiungo cha kwanza macho, usiangalie vitu vya nini? Vya haram. Kiungo cha pili usisikize maneno ambayo kwamba ya haram. Kiungo cha tatu ulimi, usizungumze maneno ya haramu yanayoleta fitna. Kiungo cha nne mdomo, usitie chakula cha haram. Kiungo cha tano miguu, isipeleke kwenye mahala pa haramu. Kiungo cha sita ni mikono, sio ukashika vitu ukampiga mtu mwenzako ukamnyang'anya mwenzako. Leo tulipotoka kwenye maandamano, kuna barobaro anachukua kile kifimbo kama hivi, kumbe ile kisu. Sasa alikuwa sina chinja chinja chinja, amekitoa chinja. Sasa onyesha mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Mara pap ajikute kwa ndani ya lori la polisi. Mbili sasa jamani, kamuombeni msamaha. Kwa nini ujitie katika maangamivu? Kwa nini ujitie mkono wako wenda kupiga mtu, wenda kumnyang'anya mtu, wenda kumwibia mtu? Kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo? Ni kwa sababu uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiungo cha sita, kiungo cha saba ni tupu, tupu, tupu yako. Na haya imefika mahala pabaya kabisa. Ilifika wakati hapa mtu Anavuliwa suruali, kisha watu wanakuja na futi wanaipima tupu yake ya mbele, kisha atapewa 2000. Atapewa shilingi ngapi? 2000. Yani yapimwa iko na sentimita ngapi? Haya mambo yote yaandaliwa na hao watu wa grupu ya LGBTQ, na vijana wengi wakaenda pale, sababu yeye hamwogopi Allah, sababu hayuko karibu na Allah. Yeye akili yake kwenye shilingi pesa 2000, yeye yuko tayari pe shilingi 500. Kwa hivyo yuko tayari kuvua nguo zake. Wengine ni watoto wa kiume na wengine watoto wa kike, apigwe picha kama siku alivyozaliwa. Kisha mtu kama akwambia nimefunga mimi, akwambia na mimi nimefunga mimi. Kwa hivyo somo hili yaitwa somo al-khusus, watu wachache wanafunga hivyo, wachache. Watu wengi ile grupu ya kwanza, misikula misikunwa, lakini macho yanaangalia, masikio yanasikiza, mdomo ulimi umesema fitna, mdomo umekula vya haramu, miguu imekwenda mahali pabaya, mikono imepelekwa mahali pabaya. Hili ni somo ambayo kwamba ile grupu ya kwanza haina thawabu ndani yake, basi tu Mungu mwenyewe atakurahemu. Somo namba 2 ni ndio mzuri, ukifunga funga, na hasa nyinyi vijana wafunga kwa ajili ya nini? Ya Allah. Wafunga kwa ajili ya nini? Ya Allah. Kama wafunga kwa ajili ya Allah, funga kila kitu. Funga macho yako, funga masikio yako, funga mdomo wako, funga ulimi wako, funga maguu yako. Hakikisha pale mnapokwenda ni pale anapopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu chetu tulifundisha akhlaq ya madrasa yasema, la uhibbu an yarani haithu nahani wala yafqadani haithu amaran, sitaki mwenye Allah anione mahali aliponikataza, mahali popote penye madhambi. Tuchukue mfano mdogo tu, wewe umefunga jioni, una somo imekuwa kali, umetoka umekwenda pale Fort Jesus nje pale, umeketi ili angalau upate upepo mzuri, ngoje nini magharibi. Je, mambo ngapi yafanyika pale? Watu aina gani wanapita pale? Kwa hivyo macho yako yatakuwa salama. Hata ukiketi ukafunga macho, masikio yako yataziba, yanayozungumzwa yatakuwa ndio. Utaona somo zetu hazileti changes. Mtu anafunga miaka 50, 50 years afunga na hana changes yote. Lazima hakikishe kwamba safari hii nikifunga nimebadilika. Mimi nilikuwa napenda kuangalia mambo mabaya, sasa siangalii tena mambo mabaya. Somo imenipeleka kwa Allah. Mimi nilikuwa sipenda kusikiza ngoma ngoma na mavideo na wimbo zile za Kihindi, ndio tunazipenda sana zile, na wengine tunaona na kama yule mwanamke anavyocheza na kila kitu. Sasa nimefunga, sisikizi tena. Mimi nilikuwa kazi yangu kutia fitna, nimefunga, sitii tena fitna. Mimi nilikuwa napenda kwenda mahali pabaya, nimefunga. Mimi nilikuwa napenda kunyang'anyang'anya na kuiba, sifanyi tena. Mfano mdogo tu, kuna wengine wakijaribu msikitini viatu wenzao, viatu tu, si kitu kidogo, au uchukue vile viatu ndio kafiche mahali pengine, ni sawa hivyo eh? Ungekuwa muogopa Allah ungefanya. Somo hili katika watu 100, watu watano peke yake wanafunga somo hii. Watu watano ndio wanafunga somo hili. Kuna mama moja alikwenda dukani. Mama kama yule alipotaka kununua ile nguo, akionyesha kile kitambara sawa. Unajua kina mama senti zao katika vibeti, na wakati mwingine vile vibeti weka katika kile kitunga chini. Sasa yule mama siku zile alikuwa sijui ankula mbaazi nyingi au pojo. Sasa yule akiinama kwenda kuchukua kile kibeti chake, bomu ikalipuka pale. Mama yule akaanza kuona haya, akaanza kuona haya. Sasa kama ni wewe ungefanya nini? Ungelicheka wewe.
Kisha ukitoka waambie njoo brother, leo bana, hey, katika duka fulani kuna mama bana alipua bomu, watu wote wamesikia. Tuko pamoja? Na ikiona mama wamjua, basi utajua mama ke fulani, mama ke fulani. Haya anayoyafanya ni sawa? Si sawa? Je, mwenye duka alifanya nini? Mwenye duka alijifanya kiziwi, kwa sababu Uislamu, wewe Muislamu umstiri ndugu yako Muislamu. Yatakana ukimwona mwenzako amepatikana jambo la aibu ufiche. Ule mwenye duka alijifanya kiziwi. Yule mama kambi, haya nguo hii bei gani? Aka what? Kan naam, asema alhamdulillah, kumbe ni kiziwi kama mzee. Akaingiliwa na furaha kwamba yule mwenye duka nini? Kiziwi. Kwa hivyo hakusikia. Ingekuwa ni mimi na wewe. Lakini je, uko tayari kumstiri ndugu yako Muislamu? Mambo mangapi yafanyika nyumbani kisha ukaja madrasa ukaenda skuli ukatangaza, jana brother alifanya hivi na hivi, jana sister alifanya hivi na hivi. Wewe ni mtu aina gani wewe? Unatoa aibu ya nyumbani unapeleka skuli? Unatoa aibu ya nyumbani unapeleka uwanjani? Sivyo. Kwa hivyo tukifunga, tufunge saumu ambayo itatupeleka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni somo namba 2. Ufunge macho, ufunge masikio, ufunge ulimi, ufunge mkono, ufunge maguu, ufunge na mdomo, ufunge na tupu. Saumu ya tatu hii ni ngumu sana. Somo ya Imam Shafi, somo khususi khusus, somo special kwa watu special. Somo hili mtu akifunga hawa kina Imam Shafi, basi akifikiria leo nitakula nini, lazima ile somo ilipe. Leo magharibi nitafuturu chakula gani? Asema somo yangu leo haikusii, sababu imenitoa kwa Mungu imenipeleka katika dunia. Mimi masaa 24 leo namfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukisikia kwamba Al-Imam Shafi katika mwezi wa Ramadhani na huku afanya darsa msikitini, hata mawaidha msikitini, lakini mchana mzima akisoma khitma kamili na usiku mpaka asubuhi asoma khitma nzima, khitma mbili kwa siku. Ikimalizika Ramadhani anasoma khitma 60. Ramadhani ikimalizika anasoma khitma ngapi? 60. Asoma msafu mzima mwanzo mpaka mwisho mchana, na kuanzia baada ya tarawih saa 4 usiku akisoma tena msafu mzima kuanzia alif lam mim mpaka mwisho kwa siku 30. Mimi leo tutasoma khitma ngapi? Kuna watu leo washafikisha miaka 10 wakifunga Ramadhani, hata ile juzu ya amma hawajaisoma yote. Juzu ya amma hajaisoma. Leo nitasoma amma, kesho nitasoma Naziati, kesho kutwa nitasoma Abasa, mtogogoo nitasoma idha shamsu kuwirat, nitasoma idha samaa infatarat, nitasoma wailul mutaffifina. Leo ni miaka 10 afunga Ramadhani na hajasoma juzuu ya amma, ile juzuu mwanzo mpaka mwisho. Ni somo gani hapo? Kwa hivyo somo na vijana, wewe kijana, wewe uko katika VIP, Mungu akupenda, Mwenyezi Mungu akupenda. Ufanye kitu gani katika Ramadhani Mungu akupende zaidi? Ufanye kitu gani katika Ramadhani Mungu akupende zaidi? Hakikisha kwanza Qur'an, umeshikana na Qur'an. Hakikisha kwamba Qur'anun umeshikana nayo, Qur'ani ya kupenda. Basi wewe ukisoma, jipangie kuanzia leo, day 1 tasoma juzu moja nzima. Tasoma vipi juzu moja nzima? Alfajiri saa 10 nitainuka niswali tahajjud, nichukue mswafu nisome pepa mbili, Adhuhuri nisome pepa mbili, alasiri nisome pepa mbili, nikishafuturu naenda kuoga, naenda msikitini mapema nasoma pepa mbili, baada lishai nasoma pepa mbili. Hii ni maana pepa 10 utakuwa umesoma juzu moja. Ukiendelea hivi kila siku juzu moja, juzu moja, juzu moja, siku 30 umesoma juzu ngapi? 30. Lakini ukiwa utakwenda pale barabarani utapata ya kusoma, ukienda baharini mpaka ujifunge na Mwenyezi Mungu. Ramadhan ni mwezi wa mavuno, ni mwezi wa mavuno. Hapa unajua macho yetu haya yanaangalia huku na huku, nimeona cartons za juisi zapelekwa pale, zimevukishwa tena, wengine angeti mahali aziona vizuri. Sasa ombe wewe, chukua juisi utakazo, utachukua ngapi? Moja. Mzee wetu Sheikh Baba amekwambia mwanangu, leo juisi zile chukua utakazo wewe. Utachukua ngapi? Hata si kweli. Si kweli. Si kweli. Kuna kijana mmoja alikuwa akila na mamake. Akila na mamake, basi kumejazwa nyama juu ya wali. Akala wali, hakula hata nyama moja. Kapiga wali tena wala kwa vidole vitatu. Wewe wala vipi? Tena watamani kivitano vitoshe, wengine hula huku na huku anashika na nyama huko. Sallu ala nabi. Ndio kula kwetu. Mimi nilikwenda Pakistani kuona wale walikuwa wafuga vilemba vya green. Shekhe wao ana vidole vitatu. Akajaribu kutupa vipira vile vidogo rubber band vile. Hivi vidole viwili vafungwa pamoja. Ili tume vidole vingapi? Basi tulikuwa tukivitoa. Tukuzoea tukule sana. Lakini utaona ajabu vidole vitatu. Haya, mwangalie Mchina ula vipi? Yale na vijiti. Haya, vile vijiti umega chakula kiasi gani? Wali. Lakini hashibi. Hashibi. Yashiba. Mimi kwa nini nile vidole vitano? Kuna mtu keti naye kwenye sahani kula kama wale watoto wanketi katika kula. Sasa katikati umekuwa mtuzi pale, katika mtuzi umekuwa wapi? Katikati. Yule mmoja akataka mtuzi kwake, akachukua kile kidole chake akavuta, asema fiha ainun jariya, yani kuna ainun ni maji yale yanatembea yale, jaria yanapita, ule mtuzi kwa eje kwake. Yule pili alipoona hivyo, alikuwa amesoma Qur'ani, akatumia vidole vile asema fihima ainani tajriyan. Yule watatu asema jannatu ainin tajri, kaipigwa kabisa. Ndio system yetu. Kwa hivyo yule alikuwa kila na mamake, akila na mamake, basi alikula wali kwa vidole vitatu na hakuchukua nyama hata moja. Akaulizwa, mbona hukula nyama? Asema, naweza kuchukua nyama hii kama mamangu yaipenda, naweza kuchukua nyama hii mamangu akaipenda, naweza kuchukua nyama hii mamangu akaipenda. Kwa hivyo nikaamua nile wali nisichukue nyama hata moja. Nile wali mtupu, lakini nisichukue nyama hata moja. Hawoke tuna bradhako kula la nyama ngapi? Kwa nini ule zote? Tuko pamoja. Kwa hivyo tunapokuja katika mwezi wa Ramadhan, wakina Imamu Shafi wakifunga, kufunga kwao hata kufikiria mambo ya dunia kabisa hakuna.
Yeye huwa kabla ya Ramadhani ashatayarisha bajeti yake. Ramadhani ikiingia, yeye na Mola wake ni msikitini, ni darsa, ni nyumbani. Kwa hivyo wewe wa kwanza lazima mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpenda Allah ni kupenda Qur'an. Panga time yako usome Qur'an, namna itakavyokuwa usome Qur'an. Jambo la pili, penda swala. Leo kwa sababu ya skuli mwarauka asubuhi saa 12 mtu ashafika skuli. Mtu kama huyu hakuswali subhi, mtu kama huyu hakusoma Qur'an. What is your future? Wajilaki mimi Muislamu na kitu gani? Kitu gani? Wakati ambao kwamba umeinuka asubuhi, na katika watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awwaluhum almuslim, mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu wa kwanza Muislamu. Lao sisi Waislamu tukaupenda Uislamu, wallahi watu watakaokuwa juu, watakaoongoza dunia nzima ni Waislamu. Hakuna, hakuna na hakuna mtu ambaye anaweza kumshinda Muislamu. Ikiwa kweli tutakuwa Waislamu, ndio kakunda watu wa magharibi wanafanya njama, wanafanya vituko, wanafanya propaganda, lengo ni kuharibu life yangu mimi Muislamu na life yako. Uwe ni Muislamu kwa sababu ya kanzu na kofia, lakini ndani ya moyo wako hakuna Allah. Ndani ya moyo kusiweko na Allah, kwa sababu ukiwa na Allah ndani ya moyo wako hakuna anayekuweza. Kila mahali utaongoza wewe, kila mahali utakuwa uko mbele. Kwa hivyo adhani ya kwanza ya alfajiri ya adhini saa ngapi? Nani anayeweka tamuzo kuswali? Saa 10. Mimi nasema saa 10.
Sema
Naam.
Aina.
Wainua kuswali kweli?
Mashaallah.
Barakallahu fik, ikiwa ni kweli shafahamu. Kwa hivyo saa 10 Muislamu ashamshwa kwamba inuka. Muislamu siku zote onekana awe ukiinuka uangalie leo jua litatoka saa ngapi. Wewe unajua leo jua litatoka saa ngapi? Wewe Muislamu, kwa sababu ainuka kabla ya jua. Je, wale ambao wanalala mpaka jua likachomoza? Kwa hivyo saa 10 ndio adhani ya kwanza. Tuache ile adhani ya kwanza hiyo yake na Sheikh Maalim Babu. Adhani ya pili yetu ya saa 11, tena 11 na robo. Tusiine mkono kwa sababu tuko msikitini. Tusiine mkono kwa sababu tuko msikitini. Iwe kweli wainuka, na ukiinuka enda chooni kuoga, ukimaliza kuoga utawadhe, uvae kanzu yako, swali rakaa 2 za sunna kwanza. Ukishamaliza swali rakaa 2 za sunna, ukiwa karibu na msikiti, njoo msikitini swali jamaa. Njoo msikitini uswali jamaa. Lakini hakuna anayekwenda msikitini kuswali jamaa. Swali huko kwa nyumbani. Wengine saa 11 gari la skuli la mgoja. Utaswali huko bila gari? Utaswali hapo, utasema hivyo. Kwa hivyo kitu kikubwa cha Waislamu ni kuswali. Lazima ukitaka kufunga sawasawa ushike swala. Kwanza ni Qur'ani, ya pili nini? Swala. Uswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtoto yeyote anayejua tofauti ya sikio la kulia na kushoto lazima aswali. Mtoto yeyote anayejua tofauti ya sikio la kulia na sikio la kushoto, mtoto wake anafanya nini? Huwa ana miaka mingapi mtoto?
Saba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo kwamba latakikana kwetu sisi baada ya swala ni kufanya nini? Baada ya kusoma Qur'an, uhakikishe kwamba wewe unafanya dawa. Katika mwezi wa Ramadhani, mpe mwenzako mawaidha mazuri kule kule skuli, toa mawaidha mazuri. Ukimwona mwenzako azungumza maneno yasiyofaa, ukimwona mwenzako ashughulika na mambo yasiyofaa, toa dawa. Nikimalizia mazungumzo yangu, kuna kijana mdogo pale wakisema akiwa na hajasikia na kulia la kushoto, huyu ni kijana miaka 3. Kwa hivyo mtoto atakana swali akiwa na miaka mingapi? 3. Sio lazima, lakini ashaanza kufundishwa kuswali kwa sababu ya kuzungumza ile ya kila kitu. Kisha akifika miaka 7 sasa afundishwe, amrishwe kuswali. Akifikia miaka 10 atandikwe. Kwa hivyo takana tujifunze jambo la 4, kufanya dawa. Kufanya dawa ina maana uweze kumwambisha mwenzako jambo zuri na uweze kumkataza jambo baya. Kuna mtoto mdogo aliweza kumsilimisha pasta. Mtoto mdogo alimsilimisha pasta. Na mtoto mwingine mdogo wa miaka 7 alimsilimisha mwalimu wake wa skuli. Alimsilimisha mwalimu wake wa skuli kwa sababu ya tabia mzuri. Yule alimsilimisha pasta, kuna pasta alitoka Amerika, ana dhiki, ana kero, akawa anakwenda Misri kupumzika. Alipokuwa pale, kuna pasta anatoka kwenye ofisi yake aenda kutembea, sababu anakwenda katika mapumziko. Sasa yule mtoto akimwona yule pasta amuuliza kaif haluk. Ule pasta hajui Kiarabu, kaif haluk, asema. Akaenda kuuliza watu nini maana kaif haluk, asema kuuliza hujambo. Nijibu vipi? Asema tayyib. Yale maneno yakampendeza kweli kweli. Aliporudi Amerika akasema, mimi niko Amerika hapa, hakuna siku mtoto mdogo aliniamkua, hakuna siku mtoto mdogo aliniambia good morning, how are you, hakuna. Lakini nimekwenda Misri, mimi ni mgeni, sijulikani, lakini mtoto wa Kiislamu alifanya nini? Alikuwa akiniamkua. Hiyo imenipelekea mimi nisilimu. Wewe waamkua watu wangapi? Una watu wapata asubuhi babake hamsalimii, hamsalimii hata babake, mwalimu wake hamsalimii, mtu mzima hamsalimii. Lakini yule mtoto Muislamu aliyeko Misri alimsilimisha nani? Pasta, kwa sababu ya tabia mzuri, kwa kumamkua tu kaifa halu, alipendezwa yale maneno. Mwisho yule pasta alirudi Misri akaja akasilimu na akasoma, akawa ni Muislamu mkubwa kabisa. Ndani ya Misri mwalimu alisilimishwa na mtoto kwa sababu ya dawa. Dawa si shike spika uzungumze kama ninavyozungumza mimi. Dawa ni tabia nzuri. Vipi? Yule mtoto alifundishwa na mamake ni mtoto mkarimu. Kef akipewa chakula time ya break anaketi na wenzake anakula pamoja. Wewe mna viazi la nani? Kuna wengine kwa ule uchoyo enda kula choni. Anakula wapi? Kwa sababu hataki kuonekana. Yule kijana anakula na wenzake, anakula na wenzake. Ikifika time ya break, vijana klasini kwake wamemzunguka. Na siku zote mama alikuwa akimpa viazi 5, akivigawanya mara 2, ikaja 10, ikaja 20, mpaka mwalimu akamuuliza, wewe mbona tena break watoto wote waje kwako? Asema kwa sababu mimi wana chakula sili peke yangu. Mimi nala na nani? Rafiki yangu. Mimi nala na rafiki yangu. Sasa yule rafiki wakawa marafiki mpaka klasi kizima wanamfuata.
Nani afundisha hivyo? Asema mamangu. Kwa nini? Asema dini ya Uislamu ni dini ya ukarimu, dini ya kuwapenda watu. Mwalimu akamuita yule mama, mbona ufanye hivi kwa mtoto wako? Asema dini ya Uislamu yasema wewe Muislamu ukila na mwenzako pia mpe ale. Yule mwalimu akasema na mimi nitakuingia katika Uislamu. Kwa hivyo Ramadhani safari hii itufundishe tufanye dawa, tuwe na tabia nzuri. Ukimwona mtu mzima mwamkue, ukimwona mtu mzima msikize, ukimwona mtu mzima mpishe barabarani. Hiyo ni tabia za nini? Za mwezi wa Ramadhani. Hakika nataraji haya matatu inshallah taala yatatusaidia katika mara kama hii. Kwanza kusoma Qur'an, tushikeni Qur'an na tuipende Qur'ani. Ya pili kuswali, tena swala mzuri katika Ramadhani, swala ya tarawih. Swala ya tarawih kama ni raka 20, swali raka zote 20. Na waulize vijana wangu katika kumaliza mazungumzo, ukiangalia boli chezwa baina Liverpool na Manchester, niangalia juzi, aloshinda nani? Liverpool alishinda, wakapata ngapi? Je, boli chezwa kwa masaa mangapi? Boli chezwa masaa mangapi? 90 minutes ile uwanjani, lakini kabla ya boli kuna 10 minutes ile kujipanga, sijui kurusha ile nio, kisha kuna kupumzika 15 minutes, imekuwa ngapi? 30 minutes. Kwa hivyo kuna 15 na 15, 30 minutes, ukiongeza na 4 na ile 90 inakuwa ni 120. Ni masaa mangapi? Uko tayari keti kuangalia TV, lakini tarawehe kuswali umechoka. Tarawehe wakimbia. Na tarawehe ukiswali siku moja tarawehe waandikiwa thawabu kwamba umeswali swala za faradhi ngapi? 10. Ukiswali tarehe raka 20 waandikiwa thawabu umeswali swala za faradhi ngapi? 10. Je, ukiswali kwa siku 10 swala za faradhi ngapi? 100. Ukiswali kwa siku 30 300. Je, swala za faradhi kwa mwaka mzima ziko ngapi? 50, 52. Swala za adhuhuri zote ziko 52, alasiri zote 52, alasiri zote 52, ndio wiki zote. Shabamu, ujipige mara 5 itakuja ngapi? 260. Lakini wewe kwa tarawehe ya mwaka mmoja umepata swala ngapi za faradhi? 300. Kwa hivyo wewe ukiswali tarawehe, ikiwa kuna swala za faradhi umeziacha, Mwenyezi Mungu hukufutia madhambi ya mwaka mzima. Na mtu ambaye hana madhambi ni mtu wa wapi? Je, hatakwenda peponi? Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Naomba radhi, naomba msamaha, nimechukua wakati wenu mwingi, nimechukua time. Ikiwa nimezungumza vizuri, nahitaji dua zenu vijana na mzee wangu Baba Ali na wazee mlioketi, na ikiwa nimekosea basi mnisamehe, mniombe Mungu mara nyingine inshallah nikija nizungumze vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natukua nafasi hino kumpa shukurani zetu on your behalf za dhati ustadhi wetu Badru kuja kutupa manufaa ya kufunga Ramadhani in advance. Inshallah ametuatia matayarisho makubwa sana katika huno hizo siku ambazo zinatukabili hapa. Kwa hivyo vijana na sote ambao tumekuwa hapa tukimsikiza, naona ni manufaa matupu ambayo ametuachia sisi. Kwa hivyo tuwe tayari huno wakati ambao ameuspendi na sisi hapa, basi aone kama sisi katika kila jambo ambalo ametupa maagizo hapa, insha Allah katika mambo yote Iwe tutanufaika sisi. Ni mtihani mmoja tu ametupa sisi hapa, basi huo ndio nafikiri utakuwa ni mtihani ambapo wengi katika sisi tutafeli kula kwa vijiko vidole vitatu. Nafikiri huo utakuwa Ustadh Badru, ndio utakuwa mtihani kwetu. Mmoja utakuwa mimi pia ni mtihani kwangu. Kwa hivyo jitayarisheni katika yote haya ambayo ameyazungumza, na insha Allah Mwenyezi Mungu amjaze kila wema katika nafasi hii aliyoitukua kwetu sisi. Mwenyezi Mungu ajalie katika kila lake la mbali, Mungu amletee karibu, kila mafundo Mungu amfungulie. Ana project yake ambapo yeye ndio ni mmoja katika wasimamizi ile project ya kujengewa wakfu wa msikiti wa walimu ambao utakuwa tarehe 10 na tarehe 25
1 Aprili. Tarehe 1 Aprili.
Tarehe 1 Aprili. Kwa hivyo appreciation yetu ni sisi kumuunga katika mchango huno. Basi ameshaueleza kila msikiti unatangaziwa wakfu ambao utakuwa ukisimamia walimu. Kwa hivyo letu sisi kujirudisha kwake, basi tuone, tuhakikishe kama ule wakfu wao umeinuka na uwe utakuwa utaendelea na kuwasaidia walimu wetu.
Amin.
Vile vile tuwashukuru wale ambao wanatoa tabaruku hizi, pengine hawatapendelea kutajwa majina yao, lakini ni kitu kikubwa sana ambapo sisi tukikaa hapa tunaona tunaburudika. Leo tumeletewa mpaka maapple hapa. Kwa hivyo hawana kitu hawa watu hawa wataka isipokuwa sisi na sisi tuwaombe Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kila mafundo Mungu awafungulie, kila la mbali lao Mungu awalete karibu, kila zito alifanye jepesi. Mungu atie nuru ndani ya majumba yao, atie nuru ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu atie nuru ndani ya watoto wetu wote insha Allah. Biniyati shifa wa dafil bala wa ala hadhihi niya wa kullu niyatin su'al. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم عافنا والتف بنا عافنا المسلمين. اللهم قنا اكفنا يوم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.